Jambo, jambo, jambo. Yemba. Yemba, yemba. Bana wana Telema. Beta maboko. Continue, continue, continue. Continue jambo. Wewe bisa yemba jambo. Kotinda yemba jambo. Beta maboko. Beta, beta, beta. Osama sekita. Tana sana mino ate. Beta maboko, beta maboko.
Seme qui que ce soit, uwe autorité militaire, uwe autorité civile, ikuwe wanakuheshimu sawa nani, lakini kama wewe ni Wameleki wa ndani, Bwana anasema mwisho wako inafika.
Beta maboko. Beta.
Utatumia zile pesa, lakini utakosa amani.
Amen baba, amen, amen pastor. Amen, amen.
Damu imemwagika ni mingi. Bwana anasema hizi nafsi zote zimeuawa, zinapiga kelele. Hizi nafsi zote zimechinjwa, zinapiga kelele. Hii mangungulu yote ya damu zimejaa. Damu inaanza kumwangika, anaiona sasa. Ona ngisi watu wanateseka, ona ngisi watu wanaacha makao yao, ona ngisi watu wanaacha biashara yao, ona ngisi.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 19 Jumamosi mwezi wa 4 mwaka 2025. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Channel ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza wewe kuingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment, and share kwa watu wengine au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa ni muhtasari wa habari. Luvungi, kikao kimeweza kufanyika kikubwa sana cha umoja wa wazalendo. Uchaguzi mkali umeweza kufanyika pale maeneo za Luvungi, huku umoja wa wazalendo ukizidi kuimarika. Tutakwenda kuambia kile ambacho kitazidi kuendelea maeneo yale. Nyangezi, mapambano bado yanazidi kuripotiwa maeneo mbalimbali kabisa, maeneo za Nyangezi, hali ikiwa ni hatari sana kwenye uwanja wa vita, maeneo kama vile Buzinga. Buzinga bado mapambano yanaendelea maeneo zote za Antene, bado hali bado ni tete maeneo yale, huku wazalendo wakizidi kuonesha nguvu kubwa zaidi kwenye uwanja wa vita, huku mbolea zikizidi kuongezeka maeneo yale. Goma imesadikika kabisa kufuatana na redio kubwa ambayo imeweza kutangaza habari hizi, redio RFI Kiswahili ambayo imeweza kutangaza ya kwamba Joseph Kabila tena amerudi kwenye mji ule wa Goma. Alirudi tarehe 15 hapa kabisa, na mpaka siku ya leo bado anapatikana maeneo yale baada ya yeye kutoka maeneo mbalimbali ya Rwanda na kuingia Gisenyi na kuingia maeneo yale ya Goma. Tutakuja kuingia kwenye habari zetu hizo ili uzidi kujua kile ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kavumu, masasi imeweza kusikika sana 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 usiku wa kuamkia leo, huku hali ikiwa tete kabisa kwa watu wengi maeneo yale. Masasi imeweza kusikika kwenye uwanja wa ndege mengi mengi sana. Tutakwenda kujua kile ambacho kitakuwa kiliendelea kwenye uwanja wa vita, kwenye uwanja huo wa ndege, huku mtu mmoja akisadikika kufariki dunia. Ifuatayo ni taarifa ya habari, lakini kwa sasa bado tunaendelea na muhtasari wa habari. Wa M23 wameweza kukamatwa zaidi ya 15 kwenye uwanja wa vita maeneo mbalimbali. Kamanyola bado hali ni tete sana, huku M23 wakiwa maeneo za Kamanyola. Karibu kwenye taarifa zetu kamili. Taarifa yetu ya habari kwa sasa tunaanzia maeneo za Luvungi pale ambapo uchaguzi umeweza kufanyika na kikao kikubwa sana cha wazalendo kimeweza kufanyika siku ya jana, huku uchaguzi ukipitika maeneo yale, iliweza kuonekana kwamba wazalendo walikuwa hawana umoja kabisa. Kila kiongozi anayekuja anapenda kukamata front yake, anapenda kujiongoza, anapenda kufanya kila ambacho yeye anaona. Lakini uchaguzi umeweza kufanyika na kuweza kumchagua mzee Yakutumba.
Mzee Yakutumba kuwa mkuu wa wazalendo wote rasmi sasa, rasmi kabisa, na kusimamia, na kila mzalendo kwa sasa lazima apokee oda kutoka kwa Mzee Yakutumba. Lakini imeweza kuonekana kwamba pale Luvungi mahali walipo ni kilometre kama 2 tu 3 na Kamanyola, na wamedai kusema kwamba kazi sasa inaanza, kwa sababu walikuwa bado hawajakuwa na umoja kabisa, huku wazalendo wakishuhudiwa wakiwa wengi sana maeneo yale, wakiongezeka maeneo mbalimbali kabisa, na jeshi la FARDC likiongezwa, na huku wakidai ya kwamba lazima Kamanyola siku 2-3 hizi irudie mikononi mwa wazalendo. Walikuwa bado hawajaanza kazi, kwa sababu walikuwa wakienda kidogo wanawarudisha na jeshi la kutoka Burundi walikuwa wanawarudisha, wanawaambia hapana, msipige hapa mara na hivi. Lakini kwa sasa wamekubaliana kimoja. Walienda kushambulia maeneo za Kamanyola huko milimani, milima yote ya Kamanyola inadhibitiwa, na wanasema kwamba maeneo yale hakuna kazi, Kamanyola hakuna kazi, wala Nyangezi hakuna, wala Goma, wala Bukavu hakuna kazi, japokuwa tu walikuwa hawajakuwa kimoja, lakini kwa sasa wanaanza kuchukua oda kutoka kwa mzee William Yakutumba. Kwa sasa hali itakuwa ni nzuri na mapambano yataendelea. Walikaa pale muda mrefu sana, walikuwa na hawashambulii kutoka hapo kuendelea hapo Kamanyola, lakini kwa sasa nafikiri kazi itaenda kwa sababu uchaguzi umechaguliwa. Mzee Yakutumba anaitarajia kabisa kugomboa miji yote ambayo inadhibitiwa na M23, ikiwa Kamanyola, Nyangezi Centre na Bukavu. Maeneo hayo ndivyo vinavyohitajika wasonge mbele namna ile. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka chaneli yako ya Muteba TV. Nyangezi, mapambano bado yanazidi kuripotiwa, masasi ikizidi kusikika kabisa maeneo zote za Buzinga. Maeneo yale wazalendo wanadhibiti vizuri sana maeneo zote za Antene, mapambano yakizidi kuripotiwa maeneo yale, huku mbolea zikiongezeka. Au ambao walitumwa kwenye uwanja wa vita, jamani, wamekufa sana maeneo za Buzinga, maeneo zile za Buzinga, huku wao walikuwa wakitafuta njia gani ya kusonga mbele na mapambano. Kumbuka hawawezi wakafika Kamanyola kwa sababu wazalendo wamefunga ile njia yote, wamefunga njia kabisa, hawawezi wakafika Kamanyola kirahisi. Na wale ambao waliingia Buzinga tayari wamewadhibiti upande wote, wamekufa sana na wengine kukimbia maeneo zile za uwanja wa vita. Na walitumwa wanajeshi tu wengi wa M23 ambao ni waasi, lakini wameweza kupata shida kubwa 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 sana ambazo waliweza kupigwa kipigo kibaya sana kwenye uwanja wa vita. Kavumu usiku wa kuamkia leo masasi imeweza kuripotiwa mengi sana, huku mtu mmoja akifariki dunia maeneo yale ya Kavumu. Kipi kinachoendelea maeneo za Kavumu ni kwamba kuna vijana ambao waliingia maeneo yale ya Kavumu ili waende kuiba vile ambavyo vilikuwa ndani ya, ili waende kuchomoa, yani wametoboa tundu kabisa kubwa kwenye uwanja wa ndege, waliingia maeneo yale ili waende kuiba, lakini wale M23 ambao walikuwa mle ndani walikuwa ni wanajeshi 8 tu ndio walikuwa wanachunga uwanja wa ndege, basi ndio waliwashambulia na kijana mmoja kuweza kupoteza maisha. Ndio maana masasi imesikika maeneo yale. Inawezekana watu wengi wamesikia habari hizo, oh, masasi imesikika, labda tena wazalendo wameingia. Hapana, masasi hayo yameweza kuripotiwa kwamba kuna vibaka walitaka kuingia kwenye uwanja wa ndege na kwenda kuiba vile ambavyo vilikuwemo, basi waliweza kushambuliwa na masasi na M23 na kijana mmoja akawa amefariki dunia. Goma inasadikika kabisa kabisa kupitia radio RFI Kiswahili ambayo iliweza kuzungumza ya kwamba tayari tena Felix Antoine huyu Joseph Kabila ameweza kufika tena kwenye mji wa Goma. Amefika kwenye mji wa Goma baada ya kuingia Gisenyi. Aliingia mji wa Goma kabisa, ilikuwa Ijumaa. Ilikuwa ni Ijumaa ambayo ilikuwa ni tarehe 18. Anasadikika kuwa pale na wanasema atafanya mkutano wa hadhara.
Huku wasiwasi ikiwa kubwa sana, akijulikana rasmi kama yeye ni mkuu wa AFC M23, ambavyo Joseph Kabila huyu amefika maeneo yale, watu wengi wanashindwa kuelewa kipi kinachoendelea maeneo zote za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kipi kinaendelea. Aliyekuwa ex-president au aliyekuwa president, kwa nini awe rebelle? Anataka nini? Amekaa miaka 18 hakufanya kitu chochote kwenye pale Kongo, ni kuisha tu nchi, kukula mikataba mbalimbali, amepata mali mingi sana, lakini amekuja kufanya urebele kabisa kwenye pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wenzake wanafanya, wakimaliza wanatulia, yeye tu tamaa bado zinaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kile ambacho kitaendelea. Akifanya mkutano tu wa hadhara, tutakwenda kuambia kile ambacho kinaendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Masisi bado mapambano yanazidi kuripotiwa maeneo mbalimbali kabisa, huku M23 wakizidi kurudishwa nyuma maeneo mengi tu, huku wazalendo wakizidi kushika maeneo mbalimbali, operation ambazo zinazozidi kuendelea maeneo yale. Lakini pia tunakimbia maeneo mbalimbali kama vile Minembwe pale ambapo bado mapambano yanaendelea kuripotiwa maeneo mbalimbali, vita ikisonga mbele, wazalendo kabisa wakizidi kuonekana. Lakini njoo sasa kwenye uchambuzi wetu ambao tumekuandalia katika siku ya leo. Unajua, baada ya kumaliza taarifa ya habari lazima tuingie kwenye uchambuzi, tuchambuane, tujue kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa vita. Tunaanzia na uchambuzi wetu maeneo mbalimbali kama vile maeneo kama vile Luvungi. Kikao hiki ambacho kimefanyika maeneo yale ya Luvungi, viongozi wakubwa kabisa wameweza kufanya kikao, wakurugenzi wote wa wazalendo wamekutana maeneo yale, wote ambao wanaangalia kama vile Goma, Uvira, wameweza kufanya kikao kikubwa sana kwa sababu walionekana kwamba hawana umoja. Wazalendo walikuwa hawana umoja, kila kiongozi anakuja, oh, mimi ni wa fulani. Sasa hivi kikao hicho kimeweza kufanyika kabisa siku ya jana ambayo ilikuwa ni Ijumaa, ambapo waliweza kufanya uchaguzi mzuri sana, ambapo pale mzee William Yakutumba ambaye ameweza kuchaguliwa ili awe kiongozi mkubwa wa kutoa oda yoyote kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo wewe mzalendo ambaye uko popote na kikosi chako au unatarajia kuja maeneo zote za uwanja wa vita au kufrom, ujue kwamba mzee Yakutumba ndiye kiongozi ambaye amechaguliwa nafasi hizo za kuangalia vikosi vyote vya wazalendo. Kwa nini iwe hivi? No, imeonekana mzee Yakutumba ana uwezo mkubwa, ana uwezo mkubwa kabisa wa kuongoza vikosi, tena ana utaalamu mwingi, si kwamba anazidi wote, lakini yeye ni kiongozi mkuu wa wazalendo ambaye anaangalia Sud Kivu nzima, Sud Kivu nzima yeye ndiye anayeongoza. Kwa hiyo mapambano, na ameweza kusema kwamba lazima Nyangezi igombolewe vizuri, Nyangezi Centre, na lazima Kamanyola igombolewe, Kamanyola Centre. Ni kwamba walisema wao walikuwa hawajapigana vizuri kama kikosi cha kazi kilikuwa kijaanza kazi, na ndio maana wamekaa sana muda mrefu, kwa sababu walikuwa hawaelewani. Wazalendo walikuwa tofauti tofauti. Mara wanajeshi kutoka Burundi walikuwa tofauti tofauti na wanajeshi kutoka pale DRC. Kwa hiyo wanajeshi ni wengi sana ambao kwa maeneo yale. Kikosi cha Burundi kiko pale, lakini pia kikosi kingine cha FARDC kiko mimi ni yani watu wengi walikuwa hawajui kama FARDC wako pale. Sasa hivi kumbe wapo pale Luvungi wengi, wako wanajeshi wengi. Kumbuka wanajeshi wote wa mkoa wako pale Luvungi. Hiyo ndio siri tunakuibia. Wanajeshi wote wa mkoa zaidi ya 5,000, 10,000 ni wengi sana maeneo yale. Wale wote ambao walitoka Bukavu walienda wako Luvungi, wako Luvungi kabisa, na wengine walikimbia, lakini wengine waliobakia kabisa wale wakongomani halisi wako maeneo ya Luvungi. Na hivyo wamekubaliana kitu kimoja cha kwamba moto unawaka. Moto unawaka. Ndugu msikilizaji, moto unawaka. Kamanyola lazima ikamatwe kwa sababu walikuwa wanazuilika. Wazalendo wakipiga maana wanawarudisha, fanyeni hivi. Sasa hivi ni order, ni order, kazi ni kazi, kama vile wale ambao wanatumika maeneo zote za Masisi wapi wanatumika vizuri sana, na huku upande wa Kamanyola wanaanza kutumika kazi vizuri zaidi. Tunafikiri siku tatu ngapi kazi itasonga mbele, kazi nzuri sana. Unaendelea kusikiliza uchambuzi wetu na taarifa za habari kutoka channel ya Muteba TV. Tunaingia kwanza uchambuzi pale Nyangezi. Watu wengi walituandikia, vipi Nyangezi inadhibitiwa na M23 au Nyangezi inadhibitiwa na Wazalendo? Nyangezi kuko M23.
Nyangezi Centre kuko M23 ndo wapo Nyangezi. Na wajibu sasa, kwa sasa siwezi kujibu moja kwa moja, lazima niwajibu kwenye taarifa hizi zetu za habari. Nyangezi Centre kuko M23, lakini Nyangezi vijiji vyote vinadhibitiwa na wazalendo maeneo zote. Kwa nini waachie M23 wadhibiti Nyangezi? Ni kwamba hakuna kazi ambayo inaweza kashindikana maeneo yale. Pale tuliwaambia mapema kwamba maeneo zile zote ni maeneo za kuteketeza mbolea. Hiyo ni fasi za mbolea, tuliwaambia mapema, wanawapunguza sana maeneo yale. Kwa sababu tunajua hakuna kikosi kingine ambacho Kagame atatuma. Hakuna kikosi kingine ambacho Kagame atatuma hata kimoja. Hiyo ndio kikosi wanaanza kuvutana. Kagame hawezi tena kutoa wanajeshi wake rasmi kutoka pale nchi ya Rwanda ili waingie tena Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kitu ambacho hakipo. Sasa hivi wanavutana na mpaka walienda kukusanya hawa wagonjwa, wale ambao wamefungwa nini. Hawezi kutoa tena kikosi chake rasmi kwa sababu wamekufa sana na wanavutana kila mara. Mikataba ambayo walikula nayo na wakina Nangaa, wakina Kabila. Na ndio maana Kabila sasa hivi anasimamia. Kagame kama vile anataka kujitoa kabisa kwenye haya mambo kwa sababu sanction ambazo amepigwa ni hatari. Na Marekani tena imemwambia Kagame juzi, akamwambia wewe bado tunakusikia, toa watu wako mapema sana. Na amepewa hizo order na wanazidi kusisitiza. Marekani ikasema kama hutatoa sisi tutawatoa. Ni kauli ambayo imetoka jana kabisa juzi yote ndio habari ambayo ilikuwa mjini hiyo ya kwamba waliweza kumwambia Marekani iliweza kumwambia Kagame aendelee kutoa wanajeshi, na kama hatatoa Marekani itafanya hiyo kazi. Na ndio maana Kagame na yeye hawezi kutuma tena wanajeshi wake rasmi, na ndio maana wanaanza kushika tu vijana ambao hawajui hata kupiga silaha, wengine ni wagonjwa, wengine wanapeleka. Kwa hiyo Kagame hawezi tena kapeleka kikosi hicho ambacho kiko pale, ni kikosi cha mwisho. Alafu hicho kikosi kina decision moja. Decision ni moja tu ya kupeleka. Wanataka wapige kazi nzuri, ndio M23 wanataka wafanye kazi nzuri, wao wanavyodai kazi nzuri kwamba ni kazi nyepesi. Hicho kikosi chote kimekuja ili kiattack moja kwa moja, wakamate Uvira, ili wakamate sijui Baraka. Ni kitu ambacho hakitawezekana ndugu zanguni, mtaisha nyinyi wote ni mbolea. Kumbuka wangapi ndio walikuja? Mlikuja na kikosi cha kwanza mkaingia Goma. Goma waliwaachiaga, mlionga hela wakawaachia. Mkakuja na kikosi kingine mkaingia Bukavu, waliwaachia tu, mkaonga hela wakawaachia. Sasa msifikiri mtaonga hela kule mbele, ni kitu ambacho hakuna. Kwa hiyo hicho kikosi ambacho Kabila, Joseph Kabila amejikitia, yani amekiwekea matumaini makubwa sana ya kwamba wao lazima hicho kikosi ambacho wametuma kitapiga eti kiingie. Yaani wanalenga tu wakamate Uvira. Wakishakamata Uvira na Fizi, hapo ndio wanaona kama vile vita inaisha, na ndio maana wameweka wanajeshi wengi. Sasa ndugu zangu, mmewatuma wanakufa sana na hawawezi wakapita, na ndio maana vikosi vyote vya Mzee Yakutumba, FARDC, wanajeshi kutoka Burundi wamefanya kikao kizuri sana cha kufunga zaidi. Ilikuja kuonekana kwamba hiki kikosi ambacho Kagame ametuma na wakina Nangaa ni kidhaifu, hakiwezi kikafanya hiyo kazi, kwa sababu ukiangalia makomando waliotumwa mwanzo kwamba waendelee wameshindwa. Kifula hawa ambao hawajui kupiga hata silaha ni kitu ambacho hakipo. FARDC wapo jamani, FARDC wapo, walikuwa washapotea lakini walikuwa wanapambana kabisa, japokuwa wanapambana kwa mgongo ule wa wazalendo. Kwa hiyo wazalendo walikuwa washakuwa na tabia moja, kwa sababu walikuwa hawana umoja, walikuwa wanaenda wanapiga wanarudia, wanapiga wanarudia, wakashindwa kwenda mbele kwa sababu walikuwa hawana umoja. Wakiomba ramforo kwa wenzao hawaji kwa sababu walikuwa hakuna umoja. Lakini kwa sasa hivi umoja upo, wakisonga mbele ramforo wanatuma zinaendelea. Kwa hiyo sasa hivi kazi inaanza. Wale ambao walikuwa na mawasiwasi, mbona hawapigani ngambo za Kamanyola? Kwa ndio hivyo, walikuwa hawana umoja. Umoja upo na kila kitu kimekaa vizuri. Uchambuzi wetu huu. Kwa nini Joseph Kabila akuje tena mara ya pili kwenye maeneo zile za Goma? Kwa nini? Tujiulize kwanza sisi wasikilizaji. Kwa nini Kabila aingie Goma tena? Kabila ni rebelle, Kabila ni muasi na ndiye anayeongoza. Tunafikiri huyu President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kuzungumza haya mapema sana, akasema kwamba huyu Kabila huyu ni rebelle, na ni kweli ni rebelle kabisa, ni rebelle. Ameweza kuingia tena kwenye mji wa Goma, maeneo ambapo AFC M23 wapo. Kagame amejitoa, yeye ndo ameonekana. Kagame alisema mimi sitakufa mwenyewe, lazima nikufe na wengine, nikufe na wengi. Kwa hiyo wamekufa wengi na wamejitoa. Akamwambia wewe Kabila, wewe ndio jitoe nikakuomboe, nenda ukasimamia hayo mambo. Kwa hiyo Kabila ndo anaanza kusimamia, na yeye ndiye mkuu wa AFC M23 alali kabisa.
Na akiwa na pesa nyingi sana ambazo anasapoti. Nangaa hana pesa wala Kagame hana pesa kusapoti. Kumbe Joseph Kabila ndo alikuwa anasimamia vitu hivi, na tunavyoongea na nyinyi hapa iko Goma. Iko Goma, imethibitishwa kabisa na RFI Kiswahili kabisa, iko Goma. Tunasubiria kikao chake. Walisema kwamba jana ndo angefanya kikao hadharani, hajakifanya. Akikifanya nafikiri kila mtu ataona na atajua. Kwa nini urebel? Ni kwamba wanataka tu mali ya DRC, mali ya Congo, mali ya Wakongomani, tamaa na wazidi. Hivi wewe President Joseph Kabila ulikuwa umekaa 18 miaka 18 kwenye president, haujarizika, umeiba pesa nyingi, umepeleka pesa nyingi Rwanda, mpaka sasa hivi tu bado wewe unapenda tu uwe president. Angalia jinsi walivyompokea. Kuna mapicha zake zingine za ajabu ajabu walivyompokea maeneo yale ni hatari. Mwenye alikuwa anatembelea tapis rouge anatembelea chini. Aibu, hata aibu hakuna. Hata aibu hakuna president aliyekuwa president Joseph Kabila. Unataka nini Mkongo? Na ndio maana watu wengi sana wanazungumza mambo mengi juu yako. Jamani, channel ya Muteba TV, channel yako ni Muteba TV. Tuendelee kusikiliza uchambuzi hapa kile ambacho kinachoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Goma, Bukavu, hali ilikuwa tete sana ya kuamkia leo. Walianza kuongeza nguvu kubwa sana M23 kwa kukamata vijana barabarani. Walikuwa wanakamata tu bagarso, wanakamata tu mara banaacha mamoto, banakimbia. Tuliwaambia watu wa Bukavu, tunarudilia tena watu wa Bukavu, na sio Bukavu tu, maeneo zote. Walishawaambia mwe mkiona tu M23 mnajipeleka kwa barabara. Bayomba, Bayomba. No. Wanakataa hicho kitu. Kwanza tuwashukuru sana watu wote wa Bukavu na Goma, neno la Buyomba inaisha. Na gisi mshagundua sio Wayomba ni wauaji, hapo ndo vizuri. Ndo watu wanahitaji. Gisi mmegundua au sio Wayomba. Ni Wayomba kivipi jamani, ni wauaji. Sasa hivi sio Wayomba, ni mbolea. Jina mpya ni mbolea. Hakuna Muyomba pale naye kuja kuwaua. Angalia gisi waliwatafuta mchana mzima. Yaani ulikuwa ni mshike mshike, vijana wanakamata, ba montare wanabakamata, ba taxi driver wanabakamata, watu ovyo wanawashika ovyo ovyo. Tuliwaambia mapema kwamba kaeni kwenye manyumba mkafikiri ni utani. Hali yenyewe itakuja ni hali mbaya sana. Watakukamata, utakwenda, upende usipende, utaacha familia yako. Kwa hiyo tunalalamika kila mara hapa kwenye redio ya Muteba TV, jamani, vijana wote wa Bukavu, wa Goma, wa wapi, wa wapi, ukiona M23 acha kusogea na kwanza kurekodi Bayomba banakuya. No, sogea mbali kabisa. Ikaeni kwenye manyumba zenu, nendeni mkajiunge na wazalendo. Unaona wanaanza kuwakamata kwa nguvu, mwende mjiunge na M23. Tuliwatangazia hapo, mwende mkajiunge na wazalendo. Wazalendo hawako mbali, wako karibu. Naam, wazalendo hawako mbali, wako karibu. Sasa wanaanza kuwakamata kwa nguvu, mliacha mamoto zenu barabara, mahali ya ajabu ambayo inayozidi kuendelea jamani. Channel ni Muteba TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao zetu zote. Wengine walikuwa wanatuulizia, sisi tuna mtandao mwingine wa TikTok. Andika tu Muteba TV TikTok utatupata. Kama unapata habari kwa short, taarifa za habari kwa short, kwa ufupi zaidi, iko tunarusha TikTok. Wewe ndio katusabone pale TikTok, lakini Instagram tena tupo na channel ni Muteba Junior Muteba kwenye Instagram. Ingia tena pale, kuna habari za short, kuna video kwa short. Ingia pale TikTok utakuwa unapata, kwa sababu kule ndio habari za kawaida kabisa zikija tunatuma haraka haraka, tofauti na ku TV. Kwa hiyo kabisa usikose kuingia kwenye mtandao wa TikTok Muteba TV, utakuwa unatupata maeneo yale kwa habari kwa haraka haraka zinapatikana maeneo yale kwenye TikTok. Ndio ukatufollow pale TikTok ni Muteba TV, lakini ingia Instagram tena ni Muteba, utufollow kule, itakuwa ni vizuri sana. Tuzidi tena kukutana tena kwenye taarifa zingine zitakazokuja muda sio mrefu. Chao.